Tuanze kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo kule nchini Botswana katika mchezo wao wa awali dhidi ya Gaborone. Mchezo wa mwisho mnyama amepoteza dhidi ya mtani wake. Simba wanaingiaje ingiaje?
Nikikawasha
Yes, kwanza ni mchezo muhimu kwa klabu ya Simba.
sikuoni.
Ni mchezo muhimu kwa sababu wametoka kupoteza mchezo muhimu pia la watani zao jadi tarehe 16 kwenye Ngao ya Jamii. Simba wanaingiaje? Tafasiri Simba anaingia kama giant kwenye mchezo huu, japokuwa ipo ugenini. Kwa hiyo mnyama Simba chini ya kocha Fadlu Davids wanahitaji kupata matokeo ili kurudisha ile amani kwenye dressing room, lakini amani pia kwa mashabiki na wanachama wa klabu yao ambao tayari mioyo yao imepondeka baada ya kupoteza mchezo muhimu dhidi ya Yanga.
Mechi ya Simba inarudiwa.
Kwa hiyo kwa sababu ni mchezo ugenini, naamini Simba chini ya kocha Fadlu Davids ataendelea kufanya kile kile alichokifanya msimu uliopita kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika ambao alifika fainali.
Huyu ile kule
Michezo yote ya ugenini, Fadlu Davids kama kocha mkuu wa klabu ya Simba alituonesha alama yake ya namna gani anaweza kucheza michezo ugenini kwa heshima na kupata angalau kitu.
itakuwa kidogo.
Kumbuka mchezo dhidi ya kina Mabululu, mchezo ambao kocha alionyesha namna gani anavyoweza kuzuia na kupata kitu kwenye mchezo wao ule ambao tayari tuliona namna gani pointi moja ilikuwa na umuhimu. Michezo yote ya makundi Simba kapoteza kama sikosei mchezo ni mmoja tu kwenye makundi shirikisho msimu uliopita. Na michezo mingi alikuwa anacheza kwa nidhamu ya kipekee na ya hali ya juu ya kuzuia. Alafu Simba akija Dar es Salaam kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa ndio anafungulia koki, ndio anaishambulia timu kadiri anavyojaliwa. Kwa hiyo sidhani kama kocha Fadlu Davids atabadili mind yake. Sidhani kama atabadili setup yake ya kucheza ugenini. Naamini atazuia kwa nidhamu. Sitashangaa nikiona mabeki watatu katikati ya uwanja, sitashangaa.
Ndio.
Lakini hata akiwa mabeki wawili katikati, bado Simba itacheza kwa tahadhari na nidhamu kubwa, kwa maana ukipoteza mchezo wa kwanza kwa timu ya daraja la klabu ya Simba, maana yake unajibebesha mzigo mzito sana unapokuja Dar es Salaam. Sidhani kama kocha Fadlu atahitaji kitu hicho. Lakini pia ukichukulia klabu ya Simba imetoka kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, ni kwa namna yoyote ile wanataka kulinda ile thamani na hadhi ya kuwa klabu iliyocheza fainali ya shirikisho barani Afrika msimu uliopita tu.
Ndio.
Lakini pia hii ndio klabu iliyotangazwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF ni klabu nambari 5. Kwa hiyo kwa namna yoyote itacheza kama timu kubwa barani Afrika, maana timu nambari 5 barani Afrika, lakini watacheza kwa nidhamu kwa sababu wako ugenini na ardhi ya Botswana kwa klabu ya Simba, mtazamaji ajue, sio ardhi ambayo ni mgeni nayo, Jwaneng Galaxy.
Walicheza nao.
Maeneo yale yale Simba alitembea akapata matokeo, lakini akaja kuathirika Dar es Salaam. Kwa hiyo anayo hiyo tahadhari. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wataingiaje? Wataingia kama timu kubwa barani Afrika namba 5, lakini wataingia kama timu ya pili uwanjani kwa maana wako ugenini. Watahitaji wasipoteze, na kama watapoteza mchezo basi sio kwa tofauti kubwa ya magoli, labda 1-0 ama 2-1. Wakipata goli la ugenini itakuja kuwasaidia Dar es Salaam. Lakini pia wanao uwezo Simba kujaribu kupata kitu, kwa maana kupata sare ama kushinda pia. Sio ajabu Simba kwenye shirikisho barani Afrika zipo mechi ambazo wameshinda ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi alishinda kwa Tunisia wale, si ndio? Alishinda home and away, si ndivyo? Kwa hiyo kwangu mimi bado naiona Simba itakuwa ni timu nambari 2 tu kwa mahesabu, lakini ni timu nambari 1 kwa maana ya hadhi na ukubwa na thamani yake. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, lakini mchezo tahadhari kwa sababu Simba tayari ana kidonda cha klabu ya Yanga kwa kuwafunga goli 1-0.
Katika mchezo wa mwisho dhidi ya watani zao Young Africans, wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kutengeneza nafasi, lakini katika safu yao ya ushambuliaji hawakuwa na makali yayo.
Ndio.
Wanaingia dhidi ya Gaborone, wana beki nzuri ya kuzuia.
Yes. Naam.
Safu ya ulinzi ya Simba nao iko vizuri, lakini katika swala zima la ushambuliaji kidogo kwa mnyama inasuasua.
Naam. Yes, tukiitumia mechi ya Yanga peke yake kuwapima Simba kwenye nafasi ya kutengeneza nafasi na kuzitumia, inawezekana kuna sehemu tukawaonea na kuna sehemu tukawasifia sana. Mechi zenye kariba ya dabi zina vitu vingi kwa mchezaji mmoja mmoja kwenda kutoa kitu kwa timu nzima. Kuna pressure inakuwa ni hali ya juu sana. Kuna namna ile ni mechi yangu ya kwanza, Simba ilikuwa ina baadhi ya wachezaji ambao ni mechi yao ya kwanza ya Simba. Kwa hiyo kuna nafasi naweza nisiwahukumu Simba kwenye mechi ya dabi, ila nitawahukumu Simba Kwenye hii michezo miwili dakika 180 dhidi ya Gaborone ya Botswana, kama watatengeneza nafasi kama walivyotengeneza dhidi ya Yanga na wakishinda kuzitumia, tafasiri kwenye ufundi kwa mwalimu Fadlu Davids kuna shida. Endapo wakitengeneza nafasi zaidi ya moja, mbili, tatu na wasipozitumia, tutaona kuna shida. Lakini kwangu mimi bado naiona Simba kisaikolojia inawezekana imefungwa na Yanga 1-0, lakini haya ni mashindano ya vilabu barani Afrika. Gaborone sio Yanga Afrika. Gaborone
Sio Yanga Afrika.
Ila Gaborone ndio ni Simba Sports Club. Simba atakwenda kama mkubwa, narudia tena. Gaborone pamoja wako nyumbani, nafasi yao moja ya adhabu wanapaswa itumie. Simba anaweza katengeneza nafasi 4 hadi 3 hapo hapo Gaborone. Hata kama hatazitumia atakuwa ametuma ujumbe yeye ni klabu ya namna gani. Kama atapata nafasi zaidi ya moja Botswana, vipi akija Dar es Salaam? Kwangu mimi Gaborone wana dakika 90 tu za Botswana za kupata kitu. Naamini dakika 90 za Dar es Salaam zitakuwa za machozi, jasho na damu kwao, japokuwa uwanja utakuwa una mashabiki kama tunavyosikia Simba imefungwa. Kwa hiyo kwangu mimi tukitumia mechi ya Simba na Yanga kwa hukumu Simba kwa kutengeneza nafasi, wakati huo Mukwala anapata nafasi hiyo, Shomari Kapombe anapata nafasi hiyo, hiyo ni mechi ya Yanga na Simba. Lakini zipo mechi ambazo Shomari Kapombe kafunga chani. Kwa sababu gani? Sio Simba na Yanga, si ndio? Zipo mechi ambazo huyo Mukwala ama huyo Mutale alifunga, si ndivyo?
Ndio.
Sio Simba na Yanga. Simba na Yanga na vitu vingi sana. Hata Yanga wenyewe wakitumia mechi ya Simba kama sababu ya kwenda kupata matokeo chanya Angola, sio sawa sawa pia. Ile ni mechi tofauti, ina kila kitu tofauti. Lakini all in all, Simba ni bado ni timu kubwa barani Afrika dhidi ya Gaborone, lakini Simba atakuwa ugenini, lazima nidhamu iwe kitu cha kwanza.
Kumekuwa na tetesi huenda Mwalimu Fadlu Davids akaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wapo katika michuano ya kimataifa, athari na faida zake, hii imekaaje kaa?
Kabla siseme la Fadlu Davids, kwanza nataka niwaambie Watanzania na wapenzi wa klabu ya Simba, nakuja kwa Fadlu. Michezo mitano ya Simba ya hivi karibuni kapoteza michezo mitatu. Kapoteza michezo, kashinda michezo
Mitatu. Miwili.
Michezo miwili kafungwa na Yanga. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu alipoteza ubingwa kwa kufungwa na Yanga. Mchezo wa kwanza wa msimu huu kwenye mashindano kapoteza dhidi ya Yanga. Mchezo wake wa tatu kupoteza alifungwa na Singida, alitolewa kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Hizo ni hatua mtoano ilikuwa. Kamfunga Second Gold, kafunga na watu wengine hapo Prison sio watu wengine. Lakini huyu Gaborone yeye michezo mitano kashinda minne, katoka sare mchezo huu Ukipima uzani unaweza kusema Simba ni timu dhaifu sana kwa sababu kapoteza michezo mitatu, si ndio?
mmoja. Ndio.
Lakini ukiweka mezani hiyo michezo mitatu ya Simba aliyopoteza ilikuwa ni michezo ambayo ina maamuzi ndani yake. Mchezo wa nusu fainali dhidi ya Singida Fountain Gate, Jonathan Sowah na wenzio walikwenda kuiangamiza Simba. Lakini mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga wa ligi ulikuwa ni mchezo ambao unabeba hatima ya ubingwa, Simba akapoteza. Mchezo wa kwanza kupoteza msimu huu dhidi ya Yanga ni ngao ya jamii na una hatima. Lakini michezo mitano minne aliyoshinda Gaborone haina muktadha huo, haikuwa michezo ya kimaamuzi namna hiyo. Lakini kwangu bado Simba ni nafasi ya kufanya kitu Gaborone, aidha kupata goli la ugenini, kutoka sare. Sitashangaa timu nambari 5 barani Afrika ikishinda kwenye ardhi ya Botswana, ilishinda ikiwa sio nambari 5 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Leo iweje kitu cha ajabu ikifunga Gaborone wakati huu. Tuende kwenye swali lako la msingi kuhusu kocha wa sasa wa klabu ya Simba.
Fadlu Davids.
Tetesi zinasema kwamba
Huenda Baba Jeni bye bye.
sipaswi kuuliza swali wewe ni mwandishi, napaswa kuuliza swali mtazamaji. Wewe unafikiri Fadlu anatakiwa aondoke Simba? Atajibu mtazamaji. Mimi natafuta kwanza sababu ya Fadlu hata kuingizwa kwenye hicho kitenga cha kutaka kufukuzwa. Siioni kwanza sababu. Siioni. Siioni sababu yoyote ya mzee Magori, Barbara Gonzalez na mtu mwingine yoyote aliye Simba kumuondosha kocha Fadlu Davids kwa wakati huu kwenye timu ya Simba. Nikipewa sababu na ikawa ina tija na mashiko, nitaichukua na kuienda nayo. Lakini hizi sababu mnazoambiwa kufungwa na Yanga mara 4 mfululizo ndio sababu mimi nakataa kata kata. Hiyo sio sababu. Kwa sasa kwenye hizo mara 4 alizofungwa kocha Fadlu Davids, ukiacha Robertinho na Benchika alizopigwa zile mbili, si ndio? Unapata zile sita za mtawalia. Hata kocha angekuwa Jose Mourinho, Pep Guardiola, Slot alipa ubingwa Liverpool, Mikel Arteta wa Arsenal, Jupp Heynckes wa Barcelona, Florent Ibenge wa Azam FC. Mtafute kocha unayempenda wewe unamjua duniani, sio barani Afrika. Alafu ungempa hizo mechi nne na dhidi ya Yanga, mimi naamini ushindani ungekuwa sare. Simba kufungwa na Yanga sio tukio la mchana, ile ni Roma imejengwa tayari. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi nataka niambiwe na wanasimba na wachambuzi na wadau na nyinyi waandishi wenzangu, nikiambiwa kuna sababu nyingine inayomuondoa kocha Fadlu Davids, lakini matokeo ya mechi nne iwe kifungashio, takubali. Lakini ukiniambia Fadlu Davids anaondoshwa klabu ya Simba kwa sababu ya kufungwa mara nne mtawalia, yeye na Simba ipi imefungwa mara nyingi? Simba imefungwa mara sita mfululizo.
Na hii maneno.
Na ukiangalia idadi ya magoli yaliyofungwa Fadlu Davids ndio waleta ushindani kwa Yanga kwenye hizi mechi nne ambazo anapoteza. Yaani kufungwa na Yanga ya Mayele, Yanga ya Stephane Aziz Ki, Yanga ya Faisal, Yanga ya Pacome Zouzoua, leo hii unamfukuza kocha wa Simba, basi Simba sio kocha, watafukuza mpaka viongozi kufungwa na Simba, kufungwa na Yanga. Yanga ndiyo kingo ya ubora wa soka la vilabu ukanda wa CECAFA na ligi yetu ya ndani. Haipo klabu nchi hii kama ina ndoto ya kuwa bingwa ligi yetu, inapaswa iwe na ndoto kwanza kufikia ubora wa Yanga, alafu pili iuvuke ubora wa Yanga ili iwe bingwa mpira wetu. Fadlu anajaribu kutengeneza basement, ile unasema msingi wa Simba ambayo itaitawala ligi yetu na kwenda mbele. Mimi Isike nitakuwa mtu wa mwisho kusukuma begi la Fadlu kuondoka nchi hii kwa sababu ya kufungwa na Yanga mara nne. Nitakuwa mtu wa mwisho, nitakuwa mtu wa kwanza nikipewa sababu nyingine za kuondoa Fadlu.
Mtu wa mwisho.
Fadlu Davids ndio kocha huyu, kakaa na Mo Dewji wakatengeneza mpango kazi wa kuelekea msimu huu kutafuta mafanikio. Kama mafanikio ya Simba ni kuifunga Yanga, basi kila kocha atafukuzwa. Mimi naamini kitanzi kitakachomuua na kumnyonga Fadlu Davids akishindwa kuchukua ubingwa ndani, akishindwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika, akishindwa kufanya vizuri kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, muungano wa makombe mengineyo, lakini kwa kufungwa na Yanga, my dear sister, Simba msimu uliopita akafungwa mara ngapi na Yanga kwenye ligi?
Zote amefungwa.